Unaona TV yako inafanya mambo.
Inaingia ndani.
Weka. Haya. Irudi tu haraka. Kichwa.
Hiyo ni kona bwana. Hiyo ni kona. Time imeisha. Time imeisha. Jamaa anarusha kama kona bwana. Wow. Tuliza kitendo.
Bure hapo. Sio umepea nani?
Hawezi funga, kuna pressure. Kuna pressure, hakutarajia ball inakuja.
Hii itabidi apangue tu.
Wanataka kuchange timu nzima. Nazusha. Anapiga hiyo. Wangeachia defender.
Ni nini?
Enda. Tena wataanza.
Hatari.
Jaribu kumwachilia. Ah. Nilijua kuna kitu.
Kichwa. Kichwa.
Nilikuwa nadhani imetoka.
Imekuwa ni boost kubwa, zingatia tumecheza na champions, former champion na current champion. Nadhani vijana wamejitolea, imekuwa mechi kubwa sana, but kama nilivyosema wakati ule kwamba hii haiwezi kutufanya tukaanza kufikiria mengi, ila ni kufikiria mechi inayokuja. Imekuwa mchezo kama wa kawaida pia, so bado ligi ni ndefu. Nadhani tuendelee kuweka vichwa chini, tuendelee ku work, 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 na nadhani matokeo kama haya inapush sana katika mawindo yetu ya kukuwa mabingwa wa msimu huu. Mechi ijayo ni FC Leopards Nairobi. Nadhani ukiangalia hizi mechi zimekuwa kubwa zote, but nashukuru sana vijana wanaendelea kujituma na pia injuries pia nao sijakutana nao kwa wingi, ila nadhani mechi inayokuja pia mdundo huo huo, kwa sababu sasa hivi ku drop any points haitakuwa kwenye mpango wetu, na nadhani pia away tumekuwa tukifanya vizuri, so nadhani sasa hivi kwamba tunaenda mechi ya away, siwezi kuwa na wasiwasi zaidi, kwa sababu hata away tumekuwa tukipata matokeo, so nadhani tukielekea kwa mchezo huo na tumeshinda hii, unaona pressure kidogo inapungua, so nadhani Mashabiki waendelee kutarajia tu mema kutoka kwa wachezaji.